Habari gani mpendwa mfuatiliaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Lisha Ubongo. Leo nakuletea shujaa mmoja ambaye ameandikwa kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Yusufu. Yusufu kama alivyoelezwa katika Mwanzo ya sura 37 na sura zinazofuatia ni mmoja wa wahusika maarufu katika Biblia. Huyu ni Yusufu mwana wa Yakobo, yaani Israeli, na Raheli. Alikuwa mtoto wa 11 wa Yakobo, lakini wa kwanza kati ya watoto wawili wa mke wake mpendwa Raheli. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 30 aya ya 22 hadi ile ya 24. Historia ya Yusufu na maana yake kulingana na Biblia. Tuanze na familia ya Yusufu. Baba wa Yusufu alikuwa anaitwa Yakobo, mjukuu wa Ibrahimu aliyebarikiwa kuwa baba wa taifa la Israeli. Mama wa Yusufu alikuwa anaitwa Raheli, mke wa pili wa Yakobo, ambaye Yakobo alimpenda sana. Alikuwa na ndugu 10 kutoka kwa wake wengine wa Yakobo, yaani Bilha, Zilpa na Lea, pamoja na ndugu yake mdogo Benyamini ambaye pia alikuwa mtoto wa Raheli, yaani mdogo wake wa tumbo moja kwa upande wa mama. Tunapoisoma sura ile ya 37 ya kitabu cha Mwanzo, inaanza kwa kutueleza ndoto za Yusufu. Yaani Yusufu alikuwa na ndoto mbili zinazoonyesha ukuu wake wa baadaye, moja kuhusu miganda ya nafaka ya ndugu zake kumsujudia na nyingine kuhusu jua, mwezi na nyota kumsujudia. Ndoto hizi ziliwakasirisha ndugu zake kwa sababu walihisi zinamaanisha kuwa angekuwa bora kuliko wao. Uadui wa ndugu zake ulianzia hapo. Kwa sababu ya upendeleo wa Yakobo kwa Yusufu, ikidhihirishwa kwa kumpa kanzu ya rangi nyingi, ndugu zake walimwonea wivu. Walipanga kumuua, lakini hatimaye walimuuza kama mtumwa kwenda Misri kwa vipande 20 vya fedha. Jamani, inasikitisha. Maisha yake huko Misri alikouzwa, yaani utumwani, yalikuwaje? Yusufu alihudumu kama mtumwa nyumbani mwa Potifa, lakini alifungwa kwa uongo wa mke wa Potifa ambaye alimtamani na alitamani awe naye Yusufu, lakini Yusufu aligoma kuwa naye kimapenzi. Alipotafsiri ndoto za wafungwa wenzake na hatimaye ndoto za Farao kuhusu miaka 7 ya wingi na miaka 7 ya njaa, aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Misri. Wakati wa njaa, ndugu zake walikuja Misri kuomba chakula. Walimsujudia bila kujua ni yeye, hivyo kutimiza ndoto zake alizokuwa anaziota kipindi kile kabla hajauzwa huko utumwani. Aliwajaribu ndugu zake kabla ya kujitambulisha. Mwishowe aliwasamehe na familia nzima ilihamia Misri. Karibu tuone maana ya maisha ya Yusufu. 1. Mwenyezi Mungu hupangilia mambo kwa wema. Yusufu alisema, ninyi mlifanya hila mbaya juu yangu, lakini Mungu alikusudia mema. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 50 aya ile ya 20. Hii inaonyesha jinsi Mungu hutumia changamoto kwa kusudi lake. Changamoto za maisha unazopata, mkono wa Mungu upo juu hapo ya hizo changamoto. Usiache kumwomba kwa sababu yeye anajua nini anachokifanya. Namba 2, kujitahidi kwa uaminifu. Hata katika hali ngumu, Yusufu alidumu kuwa mwaminifu kwa Mungu, mfano akiwa mtumwa na gerezani. Namba 3, msamaha na upatanisho. Yusufu aliwasamehe ndugu zake licha ya hila zao, akionyesha moyo wa rehema na neema. Uongozi wa kiungu, hii ni namba 4. Aliongozwa na Mungu katika maamuzi yake, akitoa suluhisho la kipekee kwa changamoto za Misri. Je, Yusufu ana uhusiano wowote wa kimaisha na Yesu Kristo? Tuangalie kwa kina. Yusufu ni aina ya Kristo katika Biblia kwa sababu maisha yake yanashabiana na ya Yesu kwa njia nyingi. Yusufu alisalitiwa na ndugu zake, Yesu alisalitiwa na watu wake. Yusufu alihamishwa kutoka utumwa hadi heshima ya juu. Yesu alihamishwa kutoka kifo hadi utukufu. Wote wawili Walihifadhi maisha ya watu wengi. Kwa kifupi, Yusufu ni mfano wa mtu mwaminifu ambaye Mungu alimtumia kuinua familia yake na kufanikisha mpango wake mkuu wa wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.